Mheshimiwa Shekilindi, jiandae Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hoja ambayo iko mezani kwetu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kusimama na kutoa mwongozo kwa jambo linaloendelea kutokea kule jimboni kwangu. Panyarodi wameingia kule na taarifa nilizozipata juzi na jana naambiwa wameshaua watu watano. Kwa hiyo naomba serikali yako Mheshimiwa itoe maelekezo juu ya swala hili ili liweze kukomeshwa mara moja, wananchi wangu waendelee kuishi kwa amani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, kwanza kabisa nimpongeze rais wetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya na hizi tuzo alizoipata. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mtu mmoja alienda kwa Mtume akamwambia Mtume, hivi ni nani wa kufanyia hisani au wa kutanguliza kumfanyia hisani? Basi Mtume akamwambia mama. Kisha baada ya mama, Mtume akarudia tena akasema mama. Baada ya mama akarudia tena Mtume akasema mama. Kwa hiyo mama ametajwa mara tatu, baba ametajwa mara moja. Kwa hiyo ona ukubwa wa Mungu, ona kina mama walivyopewa uwezo mkubwa, mpaka Mwenyezi Mungu anajua, mpaka mitume inajua kwamba mama ndio kila kitu kwetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, soma hata Surat Mariamu utakuta mama bora anaitwa mama, ametajwa kwamba ni Mariam ndio mama bora, mwanamke bora. Kwa hiyo ndugu zangu, hii tuzo aliyopata mama isiyo kasema ni ya kwanza, hii ndio imeanza, zitakuja nyingi na nyingi zaidi, kwa sababu hii ipo kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, nimpongeze mama yangu Waziri wa Ardhi, mama yangu Mabula kwa kazi kubwa anaifanya. Nimpongeze naibu wake, katibu mkuu pamoja na wataalamu wote, kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mama mimi sina mashaka naye, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona kwamba wakati wa Lukuvi ulikuwa anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo Lukuvi amemrithisha mama na tunamuona mama anaenda site. Niende kwenye mchango wangu sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kushukuru serikali imetupa shilingi milioni 208 kwa ajili ya halmashauri ya Lushoto kwa ajili ya kupima viwanja, na kazi ile inaendelea vizuri. Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia pesa hizi naomba mtoe maelekezo, kwa sababu yanayofanyika kule ni tofauti. Kule wale wanaoenda kupimiwa, mheshimiwa, hawana elimu yoyote. Sasa unakuta wale ambao wanapima wanapita juu juu tu, mara siku moja siku mbili tayari, na maana lile lengo halitimii. Kwa hiyo niombe maelekezo yatoke kwa ajili ya watu wale wapewe elimu. Lakini hapo hapo nichangie mheshimiwa, mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Tumezunguka karibia nchi nzima hii, tumeona changamoto. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba sheria hizi zinakinzana, na nimeona kwenye taarifa ya waziri kwamba sera ya ardhi inakuja sasa. Niombe sheria hii iharakishwe haraka sana ili kuweza kunusuru, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri, tukisema kwamba tunamlaumu, maana kila lawama inaenda kwa waziri. Mfano, TAMISEMI ina sheria zake, madini ina sheria zake, kilimo ina sheria zake, mifugo ina sheria zake, maji ina sheria zake, na maliasili ina sheria zake, lakini lawama ikitokea inatupiwa kwenye Wizara ya Ardhi. Hii niombe sera hii ije haraka sana, sera ya ardhi, sheria hii ije haraka sana, iletwe bungeni ili tuweze kuipitisha, ili tumpunguzie uzito mzigo mama yetu, Mama Angeline Mabula, waziri wetu wa ardhi. Lakini la pili, kuna hizi halmashauri zinazokopeshwa fedha. Zinakopeshwa fedha, mwisho wa siku hazirejeshi zile fedha kwa wakati.
Baada ya kupima viwanja na kuuza viwanja, halmashauri baada ya kurejesha fedha wizarani, basi wanabaki nazo na wanatumia kwa matumizi mengine. Hii sio sawa, Mheshimiwa Naibu Spika. Niombe serikali sasa kwamba ikiwezekana kuwe na mkakati maalum wa kurejesha fedha hizi kwa wakati, ili pesa hizi zikirejeshwa na wengine waweze kupata, na hii itakuwa salama sasa kwa kuharakisha kupima vijiji vyetu kwa uharaka zaidi. Lakini pia kuna hii asilimia 30 ambayo asilimia 30 hii ipo kisheria kwamba mtu anapopewa mradi, halmashauri anapopewa mradi husika, basi asilimia 30 liende serikali kuu. Mimi nishauri serikali kwamba asilimia 30 hizi zirudi kule kule, pamoja kwamba ziko kisheria, lakini sheria ile iletwe tu review, tuifanyie amendment ili pesa hizi ziweze kurudi kule kule halmashauri. Sasa hivi tunalalamika kwamba vijiji vyetu havipimwi, tunalalamika kwamba ina maana upimaji umekuwa ni mdogo sana, lakini fedha hizi zikirudi tayari zitaenda kuongeza kasi ya upimaji wa ardhi katika halmashauri zetu. Ingine, Mheshimiwa,
Asante Mheshimiwa Shekilindi, mtaalamu wa dawa za COVID.